Dada Yasinta, karibu sana.
Asante.
Na wewe tukusikie kwa upande wako, umetokea wapi, umetusikia wapi?
Mi kwa majina naitwa Yasinta. Mi ni mzaliwa wa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Okay.
Mimi nitafupisha kwa sababu ni historia kubwa.
Fupisha tu.
Nafupisha.
Ehe.
Mi historia yangu ni mama.
Okay, wa watoto wangapi?
Ni mama wa watoto watatu.
Okay. Watoto wana umri gani sasa hivi?
Wa kwanza na miaka 12, wa pili ana miaka 10, wa tatu ana miaka 8.
Okay. Ehe. Okay. Wote wako Sumbawanga?
Hapana, wako Iringa kwa baba.
Wako wapi? Wako Iringa. Kwa baba yako wewe au baba yao?
Baba wa watoto.
Baba wa watoto uliyezaa naye. Kwa hiyo ulikuwa umeolewa Iringa? Okay. Sawa. Wewe umetusikia wapi?
Mimi nimewasikia baada ya kuachana na baba watoto wangu, nilianza kufanya kazi za ndani kwa dada mmoja hapa Dar es Salaam, Tabata.
Ehe. Okay.
Wakati niko na simu yangu ya touch nimekaa jikoni, nikaona nani historia ya dada mmoja na wewe mko
Ehe. Tunaongea kama hivi. Ehe, ukaona hichi kipindi chetu.
Nikasema hichi kipindi chetu, lakini mimi sikuchukulia maanani. Nikaendelea kufanya kazi pale. Pale nimefanya kazi, nilikuwa nimemkuta mtoto ana miezi 8 mpaka amefikisha miaka 5 kasoro mwaka huu. Mpaka 5 kasoro.
Ndio mambo mabosi wanapenda hayo. Hayo ndio mambo mabosi wanapenda kusikia. Umeenda mtoto ana miezi, umemwacha na miaka 5 kasoro. Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Kwa pesa kidogo ilikuwa alianza kunilipa 100,000.
Ehe.
Katika kunilipa 100,000 ni baada ya kufanya madam kidogo uliposema ubunifu, na mimi kama ka ubunifu, yani kazi ni nyingi, familia ni hivyo ni kubwa, kwa hiyo ilibidi nifanye ubunifu wa kufanya, nikashtua kwamba mimi inabidi niende, na kweli moyoni nilikuwa nishasema nitoke.
Uondoke, ukashtua sasa, ukatishia sasa.
Nikasema mimi naondoka.
Naondoka.
Ni kweli moyoni mwangu nilikuwa naondoka, lakini sasa ni kama nilishtuka, yeye nimechoka.
Maana ulikuwa umechoka.
Nikasema nitoke. Baadaye akasema kwani unaondoka naenda kufanya? Nikamwambia naenda kufanya mishe zangu za mtaani.
Okay.
Akasema mimi nitakulipa.
Ehe.
Shilingi ngapi? 200,000. Sababu ya mtoto yule mtoto alikuwa
Wow. Kwa hiyo kutoka 100,000 mpaka 200,000.
mbili. Mtoto alikuwa ni moto. Hey, mtoto achezi na yote. Hapo kabla sijafika, wasichana wa kazi 4 wametoka. Na watano alinikuta pale. Kwa hiyo naye akaja akacheza akaondoka. Mimi ndo nikaingia mimi mwenyewe. Nilivyoingia mwenyewe nikaanza naye sasa huyo mtoto. Nikapambana naye tukaendana kwa kweli.
Na huyo mtoto sasa.
Tuliendana hivyo. Tuliendana kabisa, tukaleana. Saa nyingine mamake yuko hapo, amri nikitoa anasikiliza yangu.
Anasikiliza. Ya kwako.
Kula, kula, hataki kula kula. Au mimi mwenyewe nachagua namwambia leo chakula hiki, tukaelewana. Kwa baada ya kuelewana hapo hivyo. Sasa ilitokea pale yule alikuwa ni dada, yani ni dada anaishi peke yake. Kwa lakini pale katikati yake kuna familia. Sasa kwenye ile familia ibidi tulivyokaa walihamia wadogo zake wawili pale nyumbani. Walivyohamia nyumbani, kama unavyojua ukishakaa na ndugu na we mwenyewe ni levo zako, lazima mtakuwa mnapishana nini?
Na ndugu.
Kiswahili.
Kwa hiyo ukaanza kupishana na ndugu zake.
Yaani si ni kupishana Kiswahili hamna, ni saa nyingine mtu hujakosea chochote. Yaani labda wewe hujui chochote kinachoendelea pale ndani, lakini unakuja kusikia labda umefanya kwamba mtu kanuna kanyamaza. Yaani kakosa akaeleweki, mtu kanuna kanyamaza wiki nzima. Na mimi kwa sababu nina uzoefu wa kazi hizo, ikabidi nifanyeje? Nanyamaza, naendelea hivyo na maisha, nifanye kazi yangu. Na uzuri kwa kweli kwa bosi yule nilikuwa nafanya ilikuwa na ushirikiano. Hana yote Alikuwa atasema atafanya hivyo, atasema Au saa nyingine kama inaingilika kunisema ananisema, na hicho kitu nilikuwa napenda.
Bosi hana shida. Shida ndugu zake.
Kinaingilika kunisema ananisema. Kama ameona
Wadada wengine hawataki kusemwa. Wewe ulikuwa unapenda kusemwa.
Kama kinaingilika na najua kabisa hiki lazima anajua kabisa nisipo nikimwacha na hiki. Yule dada ni kidogo ni alikuwa ana yani ni dada ambaye amesoma. Kwa anajua.
Okay. Mm.
Kwa lazima atanisema wewe nini si nini nimesikia si mtoto unamlisha nini, nikamwambia mtoto yani hakuta unamlisha kitu fulani.
Mm.
Sababu mimi nalea mtoto kulingana na nani yake. Kulingana na mtoto anataka nini. Sasa nyingine unaweza ukampikia mtoto chakula ambacho yeye mwenyewe akila anatema, hataki kula. Afu utamlazimisha mtoto.
Mm.
Itabidi utafute kitu chako mwenyewe, saa nyingine umbunie cha kumpikia. Kwa hiyo unakuta ile kitu akikukuta umempikia mtoto anaona kama unamnyanyasa.
Mm.
Kumbe unamsaidia mtoto yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa kwa sababu mimi nikiacha mtoto wako ajala, sio lazima, kwani mimi inaniumiza?
Mm. Mm.
Hainiumizi, lakini unaangalia saa nyingine huyu ni mtoto na mimi ni mama nimelea.
Mm.
Kwa hiyo itabidi ufanyeje?
Mm.
Umsaidie.
Msaidie.
Kwa mimi kwenye malezi yangu sana dili na wale watoto wale watata watata wale.
Mm. Mm.
Kwa ndo wengi nimelea kusema kweli kwenye malezi yangu, leo kukutana na mtoto mpole.
Eh. Mm.
Ndio nasemaga hata huyo bosi nilikuwa namwambiaga.
Mm.
Naambia sijui kwa nini mimi toka na nikikaa kwa hao watoto waga nalea miaka 2 si, lakini mwingine anakuja anamlea mtoto anashinda.
Mm.
Kwa hiyo mimi story yangu ni hiyo, na nimekuja hapa Wadada Center.
Mm. Mm. Sasa ndio hapo nilikuwa nataka kujua kwa nini umetoka huko kama ulikuwa unalipwa 200,000 kuja huko.
Baada ya changamoto hizo nilizokuambia za ndugu, tukapishana Kiswahili kidogo.
Mhm.
Mimi kaona hapa, unajua sasa kuna sehemu ukikaa sana, ukikaa sana unaweza ukaja kuleta matatizo mengine nilichokigundua.
Mm. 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 Mm.
Na baada ya hapo tena kitu kingine kabla ya hapo nilikuwa kama na siku 3 kabla nisikiliza story kwamba mnafanya mkataba wa mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Na mimi wakati na utafakari ule mkataba wa mwaka mmoja, wakati nimetoka kwa bosi wangu sasa, nilitakiwa nitoke kwa bosi wangu niwatafute hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ibidi nirudi kwanza nyumbani kwa muda.
Mhm. Mhm.
Nilivyorudi nyumbani nikakaa nikasema kwa nini sirudi? Nikapambana nyumbani vile, nikapata kinauli, nikabidi nifanyeje?
Mhm.
Nirudi hapa.
Mm.
Kurudi hapa nikafikia Gongo la Mboto kwa dada mmoja rafiki yangu.
Mhm.
Kwa nilivyorudi nikasema mimi nataka niwatafute, nikitafute kazi. Kwa hiyo baada ya hapo nikatafutaga kazi moja cha kibarua kimoja cha dharura huko na nini, nikaa nafanya kile kibarua cha ndani hicho. Nafanya cha dharura, yani kuna mtu alikuja na wageni. Wageni wanakaa likizo nzima, ni Muhindi. Kwa hiyo nakaa nao wale kwa muda wa mwezi mmoja, likizo nzima ishi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaa naenda nafanya usafi hivyo na saidia kupika chakula hivyo, jioni nitarudi nyumbani.
Mhm.
Asa ni hivyo na nini, nikaa nimempata dada mmoja pale anasikiliza story tena, nikaona na namba za simu. Mwanzoni namba za simu sikuziona.
Mm.
Nilivyoziona kama naomba hizo namba nipige, nataka kazi.
Mm. Mm.
Mimi nataka kazi. Akasema kazi wewe kazi unataka kazi ya ndani? Nikamwambia ndio.
Mm.
Mimi nataka kazi ya ndani ya mpangilio, sio kwamba nashindwa kunini kupata kazi hizi za mtaani. Sitaki kazi za mtaani kwa sababu hazina mipangilio.
Mm. Mm.
Kwa nini? Nikamwambia nataka niende hapa.
Mm.
Nataka niende hapa Dada Center.
Sawa sawa.
Basi mimi nikawa nawasiliana na dada mmoja akanipa nani vya kuleta hapa.
Mm.
Nitoe, nikawasiliana na baba na mama, kanisaidia mtendaji akaniandikia, nimeleta.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa mimi nimekuja Wadada Center kwa ajili ya kuwasaidia watoto wangu, kwa sababu wanakaa kule kwa baba yao, na mimi kama mama madam nani Dajoi nafanya kwa sehemu yangu.
Mm. Mm. Kwa baba yao. Mm. Mm. Mm.
Simsikilizi yule, yani sifanyi kwamba kule kwa baba yao waliko.
Mm.
Yani yule kwa baba yao waliko watoto wale wanakaa, lakini mimi huku napambana kivyangu.
Mm.
Namshukuru Mungu Kwenye kazi ya hapo nilipokuwa nafanya nilipata eneo Mlandizi ni mbali.
Ulipata eneo ukanunua.
Nilikuwa napambana naweka vidogo vidogo hivyo. Nikanunua cha bei ndogo. Lakini namshukuru Mungu tena mwaka nani mwezi wa ngapi yule mwenye eneo akaniambia kuna sehemu napauza, nikapaongeza. Kuna kama na 40. Sasa nikasema nikiingia kwa Wadada Center nipambane nipate hata vyumba viwili.
Hapo kwako sasa.
Haijalishi ni mikataba mingapi nitafanya, Mungu anisaidie. Nifanyeje? Nipambane kwa ajili ya watoto wangu kwa sehemu yangu.
Sawa sawa.
Japo wanaishi kwa nani? Kwa baba yao.
Kwa baba yao.
Siku ya siku niseme watoto wangu ni hapa na kwenye kusoma niwasaidie. Ndio hicho kitu najaribu kutengeneza kwangu.
Wow. Wow.
Mungu anisaidie kwa hilo.
Okay, dada Yasinta, karibu sana.
Asante.
Ni stori yako ni nzuri, ni stori za changamoto za wanawake ambazo wanawake wengi tunazipitia. Kikubwa tu ambacho nataka nisisitize hapo ni kwamba kwenye eneo la malezi ya watoto nimependa kwamba ni mdada ambaye unajitahidi kupambana na watoto ambao wanaitwa ni watundu sana, lakini unasema wewe hawakushindi, japo kwamba wanawashinda wadada wengine, lakini wewe unajitahidi. Na mimi hapo cha kuongezea jamani, sisi wadada ambao tunakwenda kufanya hizi kazi za ndani, kama unataka kutimiza malengo yako, yani usikimbie kazi. Jitahidi sana kujua bosi wako anataka nini. Nimependa sana kwenye eneo la ubunifu ulivyosema kwamba ulivyomwaga bosi wako ilibidi akuongeze mshahara. Hakuna bosi anaongeza mshahara mtu ambaye sio mfanyakazi. Ukiona bosi anakulilia, anataka kukuongeza mshahara, ujue kuna kitu unamsaidia. Na ili uweze kumsaidia bosi wako wa aina yoyote, wewe ndo unatakiwa ujue huyu bosi anahitaji nini. Unapoingia kwenye nyumba ya bosi, usiangalie mimi nina shida zangu, nimekuja hapa nataka hela, sijui watoto wangu nimewaacha kule, sijui mimi. Angalia kila siku, yani fungua macho, fungua masikio, fungua pua, fungua mdomo, fungua kila kitu chako kujua huyu bosi anatakaje. Sijui unaelewa, eh? Anatakaje? Kwa mfano mabosi wengi wenye watoto wanataka kuona watoto wao wanaongezeka uzito. Umeona ulivyoongelea habari ya kumpikia mtoto. Sasa wewe kama unakaa pale ukasema, mimi kwani nisipomlisha huyu mtoto sio mtoto wangu. Mtoto atapungua uzito. Mtoto hatakuwa na afya nzuri. Hapo tayari bosi hata kutaka. Hawezi kukutaka hata kama unapiga deki nyumba yake inang'aa kama kioo, lakini anaona mtoto wake anazidi kudhoofika, hawezi kukutaka. Kwa hiyo unapoingia kwenye nyumba ukakutana na mtoto, nyumba yoyote yenye watoto, kitu cha kwanza cha kupambana ni watoto. Bosi aone namna ambavyo yani watoto wanakupenda. Na watoto hawawezi kukupenda kama wewe huna time nao. Lazima uwe na subira ile ya kuwajua watoto, kuwasoma watoto ili uweze kuwasaidia. Bosi atakapoona una kweli una uwezo wa kukaa na watoto wake au mtoto wake, mtoto ananawiri, mtoto anaongezeka uzito, ya hapo sasa moyo wake utatulia. Ukiweza kujipanga vizuri na shughuli zingine zikaenda, ndugu yangu, kutimiza malengo yako ni lazima. Sisi kazi yetu hapa ni kuhakikisha dada ambaye yuko kazini kupitia mradi wa Wadada Center, kama anachapa kazi vizuri, anapata kipato kinachostahili. Sisi ndio kazi yetu. Kule tukisikia dada ni mpambanaji, tunahakikisha mkataba wake huu ukiisha, tunamtafutia kazi ambayo mshahara wake unaenda juu. Tofauti na wewe ulikaa sehemu moja tu, mshahara ni huo huo, angalau ulijitahidi kutoka 100,000 ukalipwa 200,000. Si umenielewa hapo eh? Kwa hiyo sisi tutajitahidi kuwasimamia vizuri na kuhakikisha wale wanaostahili kupata malipo mazuri wanalipwa vizuri, lakini nyinyi lazima mnapoenda kule msome shida za mabosi wenu kule nyumbani, na sio kulialia, oh, kazi nyingi, huyu bosi mkali anafoka. Sasa si anafoka, kazi zake hazijafanyika vizuri. Wewe ndio jukumu lako kuhakikisha unamchunguza hapo, ujue wapi analalamika, kwa nini huyu bosi anafoka, kwa nini anabwata, kuna kitu gani sijafanya vizuri, alafu ufanye vizuri, na sio kukaa tu wewe nawe ni kulalamika tu. Bosi akilalamika na wewe unalalamika. Sasa kwa nini uko nyumbani kwake? Si unanielewa? Yaani wewe dada, jukumu lako ni kuhakikisha bosi alalamiki.
Ni kweli.
Akilalamika tu unahakikisha unarekebisha kila alichokilalamikia. Ndio namna mtakavyoweza kufanikiwa, mlipwe vizuri. Bosi akiona anarudi kila kitu kiko vizuri, kwa nini alalamike? Ukimwambia bosi huyu dada muongeze mshahara, kwa nini asiongeze? Ndio hivyo. Kwa hiyo dada Yasinta, karibu sana.
Asante.
Sisi Wadada Center sera zetu nafikiri umezisikia vizuri. Sisi hapa ni jeshini, ni mwendo wa kazi kazi. Na mimi nikikuangalia na kuona ni mama mpambanaji, unajielewa, unajitambua kabisa.
So.
Hapa yani nikikuangalia kwa haraka haraka mishahara yetu ni hiyo hiyo, utapata 200,000 kwa sababu kwenye level ya Professional hujafika. Kwa hiyo tunaweza tukakuangalia hapo.
Haina shida.
Umeelewa eh? Lakini ukiwa na sisi, ukifanya kazi mwaka huu mmoja, sisi sasa tukajiridhisha kwamba we ni jembe, ni mpambanaji, unaenda zaidi juu, kwa sababu una malengo yako ya kujenga vyumba vyako viwili. Mbona unaweza kujenga hata vinne? Hela zipo. Sijui mnanielewa? Hela zipo. Shida ni kwamba sisi hatukai katika mkao wa hela. Mkao wa hela ni mkao wa kuchunguza shida za bosi wako na kumsaidia. Ndio mkao wa hela. Si mnaelewa? Hela, ili upate hela ni kuchunguza una shida gani bosi wako, mtu ambaye unamsaidia ana shida gani, ili uweze kumsaidia. Ukimsaidia zile shida zake, hela unapata. Sisi tuna focus kwenye hela, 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 wengine mpaka wanaiba. Hapa kwetu hizi hapana. Tumeshafunga dada huko, yuko Segerea. Yaani hapa hatutaki utani kabisa. Tunataka watu wafanye kazi kwa haki. Sisi tunasimamia masuala ya haki. Kwa hiyo haki ni pamoja na bosi wako. Huwezi kutaka hela za bure tu bosi wako anakulipa hela nyingi. Sisi ujue kituo chetu ni cha hela nyingi. Watu wanalipwa mishahara mikubwa. Sasa ni dhambi. Bosi wako akulipe hela zote hizo na wewe hujafanya kazi zake, ni dhambi kabisa, ni wizi.